Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika kila sifa njema za ukamilifu anastahili Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu ambaye ndio Bwana na mlezi wa walimwengu wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa neema zake nyingi sana zisizohesabika, na hasa kutujalia sisi kwa Waislamu. Na hivyo tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujalia kutufikisha katika wakati kama vile huu. Haikuwa kwa ujanja wetu, isipokuwa ni kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu mtukufu. Na tunamuombea ziada ya rehema na amani kiongozi wetu wa umma Bwana wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake watukufu na wafasi wake wote na wale watakaokubali kupita katika njia yake hadi hiyo siku ya Kiyama. Baada ya hayo, ndugu Waislamu, kama mlivyomsikia ndugu mspichi hapa mbele akizungumza kuwa katika siku hii ya leo mtatembelewa na ndugu zenu mashehe, ambapo watakuja kujumuika pamoja na nyie kwa pamoja ili kuweza kukumbushana, sio kufundishana, kwa sababu utakuta miongoni mwenu kuna wajuzi zaidi ya mashehe hapa. Kama wewe shekhe unajua hili, kuna mwenzako anajua elimu nyingine. Kwa hivyo ndio maana hata Mwenyezi Mungu amesema wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hivyo ni kuja kukumbushana, na hasa kwa munasaba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyoona katika kalenda hapa, kalenda zinatuashiria kuwa leo tunakamilisha idadi ya mwezi mtukufu wa Shaaban, yani tunakamilisha siku 30. Kwa munasaba huo ndio mashehe walionelea waje kukutembeleeni muweze kukumbushana kwa pamoja kuhusu huyu mgeni wetu mtukufu ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila na wema unaopatikana katika mwezi huo. Kwa hivyo sisi mnatuona hapa tumefika hapa, lakini na wenzetu wako nyuma wanakuja, watakuja kujumuika pamoja hapa ili waweze kueneza faida, Kwa hivyo ilikuwa wao watangulie kufika hapa kabla yetu, isipokuwa wamepata dharura njiani, na ndio maana wakasema tutapofika tusipoteze wakati, tuanze kufungua kikao na wenyewe watapofika waendeleze kikao. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, mtulie. Mashehe wengine, ndugu zetu wengine wako nyuma wanakuja. Kwa hivyo bila kuchelewa, kama tunavyotarajia kumpokea mgeni mtukufu ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani katika masaa yajayo, Mwenyezi Mungu akipenda, kwa sababu usisemi kuwa utafanya jambo kesho utafanya jambo isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu kukutakia. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usisemi kuwa mimi kesho nitafanya, kesho nitafanya, isipokuwa baada ya kukutakia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utakufanya jambo lazima useme insha Allah, insha Allah, insha Allah. Sasa bila shaka sote hapa tunatamani kukutana na mgeni wetu mtukufu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo ni matamanio na matarajio ya kila Muislamu, na hayo haikuwa kwa bure, isipokuwa ni kwa yale ambayo Waislamu wanajua yaliyokuwa katika huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivyo wakiyatoa katika hadithi ya Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, aliposema lau kama watu wangejua yaliyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wangeujua mwezi mtukufu wa Ramadhani na yaliyokuwemo, basi wangetamani mwaka mzima uwe Ramadhani, mwaka mzima uwe Ramadhani. Sasa ndio tulitaka kuona hii swaumu ambayo watu wao wakiswaumu swaumu kila inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au wanaswaumu Alhamisi, Jumatatu, Ashura, Bedwa, Arafa, ina maana gani? Hii maana ya hii swaumu ni maana haibadiliki, kama ulivyoisikia mwaka jana ndio maana yake ni ile ile, na huu mwaka ni ile ile, hapata kuja mpya. Maana yake ni ile ile kama ulisikia mwaka jana maana ya swaumu, na huu mwaka ni ile ile. Na hivyo unaweza kukuta ina tofautiana kidogo, lakini lengo ni limoja. Kwa hivyo tukianzia katika kutambulisha swaumu, maana ya swaumu. Swaumu, wanachuoni wa lugha wamesema kuwa maana yake huwa al-imsak. Asaumu fi lugha al-imsak, Yaani maana yake ni kujiziwia. Kujiziwia. Maana ukajiziwia kutoka pale nje, maana yake wewe umeswaumu kilugha. Ukajiziwia kutoka pale nje, maana yake umeswaumu. Ukajiziwia kuzungumza, maana yake umeswaumu. Ukajiziwia kula, umeswaumu. Kwa hivyo maana ya kilugha huwa inakuaga maana pana, panaingia vitu vingi sana. Maana ya kilugha huwa panaingia vitu vingi sana. Na ndio maana hata katika maana ya bid'a kilugha paliingia vitu vingi. Maana ya bid'a kilugha unakuta haya ventilateur ni bid'a, haya matapi ni bid'a, hizi mikro ni bid'a kilugha. Lakini unaposema maana ya kitu kisheria au kitaalamu, ndo inakulengea madhumuni ambayo unayokusudia. Kwa hivyo maana ya saumu kilugha, wanachuoni wa lugha wamesema maana yake ni kujiziwia. Hata Bi Mariamu alipokuwa amejifungua mwanaye, watu wakamtuhumu tuhumu kuwa amezini, amefanyaje. Mwenyezi Mungu akamwambia utapomaliza kujifungua basi utapofika katika jamaa zako uwaambie kuwa inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimetia nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kujiziwia. Kujiziwia, falan ukallima alyawma insiya, siwezi kumzungumza mtu yoyote. Maana yake alijiziwia, maana yake ameswaumu, amejiziwia. Amejiziwia nini? Kuzungumza. Hiyo ndio maana ya saumu kilugha. Maana ya saumu kilugha ni kujiziwia ima maneno au kutoka au kula au hivyo, ina maana pana. Lakini sasa maana ya saumu kisheria ndio inakulengea sasa madhumuni unayokusudia. Inalenga madhumuni au inalenga makusudio. Saumu kisheria, wanachuoni wamejitahidi wakaleta maana nyingi, lakini zote zinafikia upande sehemu moja. Baadhi yao wamesema kuwa saumu maana yake huwa al-imtinaa anil muftirat, ni kujiziwia na vyakula vinavyoweza kumfanya mtu kufuturu. Kujiziwia na vyakula vinavyoweza kumfanya mtu kufuturu kuanzia jua alfajiri inapochomoza hadi jua linapozama. Maania, lazima pawepo nia, lazima pawepo nia. Na wengine, umesikia taarifa ya kwanza ni kujiziwia na kila kinachoweza kumfanya mtu kufuturu au kula mchana, na vyakula vinaweza kumfanya mtu kula mchana tangu alfajiri inapochomoza mpaka jua linapozama, pamoja na nia. Wengine hiyo hiyo taarifu wakaipanua zaidi, wakasema ni kujiziwia mtu mkubwa, imtinaul mukallaf, mtu mkubwa aliyebaligh, kujiziwia na kila kinachoweza kumfanya kufuturu kula mchana. Ndio wakapambanua sasa hapo, kama vile kujitapikisha, maana ukajitapikisha kwa makusudi kunafunguza saumu, au alistimna, kujitoa manii kwa nguvu, kujitoa manii kwa nguvu, ukajitoa manii kwa nguvu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefuturu, au kula mchana au kunywa mchana tangu alfajiri inapochomoza mpaka jua linapozama. Maania, nia haikosekani, nia haikosekani. Lazima unapokuwa umejiziwia pawepo nia. Lazima unapokuwa umejiziwia lazima pawepo nia. Kwa kuwa nia ni msingi wa kukubaliwa kila jambo. Nia ni msingi wa kukubaliwa kila jambo. Kwa hivyo kazi yoyote umeifanya pasina kuweka nia, maana yake unaambulia patupu. Unaambulia patupu. Na ndiyo maana hata Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimuendee, katika hadithi amesema kuhusu saumu, man lam yubayiti saumu binniya falaisa lahu saumun, au kama qala alayhi salatu wassalam, mtu ambaye asiyelala amenuia saumu tangu usiku, basi hana saumu. Kwa hivyo kila jambo la khair, kila jambo, kila kitendo cha mtu anapotaka kufanya kitendo cha ibada lazima aweke nia, kama alivyosema Mtume, rehma amani za Mungu zimwendee, innamal a'malu binniyat, hakika kila jambo linahesabiwa kutokana na nia ya mtu. Kila jambo linahesabiwa kutokana na nia ya mtu. Kwa hivyo Ni lazima katika kunuia saumu, katika kusaumu huo umenuia na unanuia kabla ya alfajiri kuchomoza. Na hapa huwa pakipitika maulizo mengi kwa baadhi ya ndugu zetu wakiulizia ulizia kuhusu nia, nitanuiaje. Kwa hakika nia, asili ya nia inakuwaga moyoni. Asili ya nia inakuwaga moyoni, alafu inafatwa na vitendo. Nia huwa inakuwa moyoni, inatekelezwa kwa vitendo. Lakini nia huwa haitamkwi, isipokuwa nia ya kuhirimia hija, isipokuwa nia ya kuhirimia ni hija. Lakini nia za ibada hizi zingine kama swala, udhu zinakuwa ni moyoni. Na huwa ikitokea matatizo au ilikuwa ikitokea matatizo kwa baadhi ya ndugu zetu au wazee wetu wa zamani walipokuwa wakinuia nia, walikuwa wakipata matatizo sana. Unamkuta mtu ananuia karibuni hata mara saba, ananuia sijui na watu uswali, anafunga swala, anaona kama hajanuia, anahamia hapa, ananuia, basi inakuwa wasiwasi kwake. Lakini nia huwa inaanzia tangu nyumbani kwako, tangu ulipoleta fikra ya kufanya jambo ndio nia yako. Ulipoleta fikra ya kufanya jambo ndio nia yako. Kwa hivyo, na nia, kwa hakika nia ya Ramadhani huwa ikibabaisha watu sana. Nia ya somo ya Ramadhani huwa ikibabaisha watu sana. Lakini mtu kama wanavyosema wanachuoni zetu na wengine watakuja kusema hapa baadaye insha Allah, nia ya Ramadhani mtu anaweza kainuia yote kwa mpigo mmoja. Mwenyezi Mungu kinisaidia mimi ninanuia kufunga Ramadhani mwezi mzima. Lakini unapaswa kuwa unafanya tajdid, yani kuleta nia upya kila usiku. Lakini ikawa umeghafilika kwa kuwa ulinuia mwezi mzima, Mwenyezi Mungu hapo anakuona na atajua namna atakavyokuhesabu. Unapaswa kufanya tajdid, kuleta nia, kurenouveler nia kila usiku, kurenouveler nia kila usiku. Lakini unaweza ukaleta nia moja mwanzo wa Ramadhani, wanachuoni wamejuzisha hivyo. Lakini vizuri zaidi una renouveler kila usiku. Naam. Kwa hivyo swaumu inakwenda pamoja na nia, na nia ni msingi wa kazi zote za kiibada. Na hivyo hivyo na nia nafasi yake ni moyoni, na kuitamka kwenye ulimi sio sheria hata kidogo, sio sheria, na ni jambo ambalo linaleta wasiwasi katika kifua cha mtu. Kwa hivyo kwa ufupi, hiyo ilikuwa maana ya swaumu, maana ya swaumu katika lugha na kisheria. Pia hii swaumu ni wajibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliiwajibisha hii swaumu kutoka huko katika mbingu saba. Aliiwajibisha katika aya ambayo mtakayokuwa mkiisikia sana hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aya mtakayokuwa mkiisikia sana, aya ikisema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, eleweni kuwa mmefaradhishiwa saumu au mmewajibishiwa saumu kama walivyowajibishiwa wale waliokutangulieni, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio malengo ya saumu, ni ucha Mungu, mpate ucha Mungu, mzidishe ucha Mungu. Na huu ucha Mungu, ndugu Waislamu, huu ucha Mungu ni kazi kubwa au ni ibada kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huyu usumbufu wote watu wanapata ulimwenguni kwa kukosa ucha Mungu. Huu usumbufu wote unaouona ulimwenguni kwa kukosa ucha Mungu. Ndio maana watu wanahangaika, wanababaika, wanasumbuka, wanakosa pa kwenda, wanakosa pa kupitia kwa sababu ya kukosa ucha Mungu. Watu wanatofautiana kwa kitu kidogo, kwa kuwa hawana ucha Mungu, basi wanakubali vyote visambuke, vyote visambuke. Lakini watu wakiwa wacha Mungu, mambo yote yatakuwa rahisi kabisa. Hata mkitizama katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema sema ucha Mungu, unakuta Mwenyezi Mungu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha, atakayemcha Mwenyezi Mungu, atakayemcha Mwenyezi Mungu atakuwa hivi, atakuwa hivi, atarahisikiwa, atapata riziki, atafunguliwa milango, ucha Mungu. Ucha Mungu ni jambo muhimu sana ndugu Waislamu katika maisha ya mtu Muislamu. Kwa hivyo hapa tunaposwaumu ili tuzidishe ucha Mungu, tuzidishe ucha Mungu. Kwa hivyo na hivyo hivyo Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee katika kuonyesha kuwa swaumu ni wajibu, Katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar katika kuzungumzia nguzo za Uislamu akasema kuwa bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan. Akataja saumu Ramadhan ndio inajenga, ni katika nguzo mojawapo inayojenga Uislamu. Saumu Ramadhan ni katika nguzo mojawapo inayojenga Uislamu. Kwa hivyo ukaipinga kwa makusudi, wewe ni kafiri. Ukapinga kwa bana, mimi ninakubali kufanya hivi bana, lakini saumu sikubali bana, mimi siwezi kukubali kusaumu bana, basi wewe ni kafiri. Kwa hivyo saumu imewajibishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, na wana wazuoni, yani ijmaa, wamekubaliana kuwa saumu kwa mtu Muislamu aliyebaligh, mwenye akili, ambaye aliyekuwa na afya nzuri ni wajibu kwake. Aliyekuwa na afya nzuri maana yake asiwi mgonjwa, ugonjwa wa aina yoyote, kwa wakina mama nifas au hedh, basi saumu ni wajibu kwake. Na ukakataa kuisaumu, basi wewe umetoka katika Uislamu. Wanawachuoni wamekubaliana hivyo. Kwa hivyo kufikia hapo mtu hawezi kupinga hata kidogo kuwa saumu eti sio katika Uislamu. Na hii saumu ambayo tunaisaumu haikuanzia kwetu ndugu Waislamu, kama mlivyosikia kuwa tangu zama au nyumati zilizotangulia walikuwa wakiisaumu, isipokuwa tu kila umma unakuwa na namna yake ambayo wanaswaumu hiyo swaumu. Kama vile sisi hivi tunaswaumu kuanzia alfajiri inapochomoza mpaka jua linapozama. Mwanzo wa saumu ni alfajiri inapochomoza na jua linapozama. Na hapa tu nitaka kugusia haraka haraka kabla hata wenzangu hawajaja kuhusu kuchelewesha kufuturu ndugu Waislamu. Kuanzia hivi sasa, labda kesho tunaingia kuswaumu insha Allah. Insha Allah. Kuchelewesha kufuturu ni makosa makubwa sana. Unakosa fadhila nyingi sana. Mtume amesema umati wangu hautoacha kuwa katika kheri maadamu watakuwa tu wakiharakia kufuturu na wakichelewesha kula daku. Kumbe tuache ile kasumba ya zamani. Wazee walikuwa wanasema pangaliki peupe bana, pangaliki peupe peupe bana, utatulisha aje mchana? Haiwezekani bana, pangaliki peupe. Kumbe malengo sio eti giza liingie, malengo ni jua kuzama. Ukahakikisha kuwa jua limezama, basi faqad aftara saim. Ni hadithi ya Mtume hiyo, anasema idha aqbala shamsu min hahuna wa adbara min hahuna faqad aftara saim, au kama qala alayhi salatu wassalam. Jua likitokea huku likaingilia huku au likazamia huku, basi wakati wa kufuturu umefika. Kwa hivyo hii ni ishara nitaka kuashiria tusicheleweshe kufuturu, tunapata makosa. Kitu cha kucheleweshwa ni kula daku, daku ndio inacheleweshwa. Kwa hivyo tukiendelea na saumu, baada ya kuona jinsi Mwenyezi Mungu alivyowajibishia watu walio kabla yetu, na Mtume akahakikisha, na ijmaul umma na yenyewe ikahakikisha hivyo. Kwa hivyo sasa hii saumu iliwajibishwa mwaka gani? Iliwajibishwa mwaka gani? Hii saumu iliwajibishwa au ilifaradhishwa sana thania, asanatu thania min alhijra, iliwajibishwa mwaka wa pili baada ya Mtume kuhamia Madina, baada ya Mtume kutoka Maka kuhamia Madina, ndio saumu hii iliwajibishwa. Maana walipokuwa kuwa Maka walikuwa bado hawajafaradhishiwa saumu, walikuwa hawasaumu, lakini walipofika Madina mwaka wa pili Mtume kuhamia Madina, saumu hiyo ikawa imefaradhishwa. Na hivyo hivyo Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, alipokuwa katika maisha yake ya Madina alifunga Ramadhani 9. Alifunga Ramadhani 9 kama sikusahau, kama ni kinyume na hivyo ndugu zangu watakuja watakosoa insha Allah. Alifunga Ramadhani 9. Na hii yote ni kuonyesha umuhimu wa hii nguzo ya swaumu. Hakuacha kufunga Ramadhani hata siku moja. Hakuacha kufunga Ramadhani hata siku moja. Kwa hivyo hii saumu ilifaradhishwa mwaka wa pili tangu Mtume kutoka Maka kuenda Madina. Alipoikaa miaka miwili Madina ndio ikawa imefaradhishwa ibada ya swaumu. Na hivyo hivyo Hii ibada ya saumu ina fadhila nyingi sana, kama mtakavyokuja kusikia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina fadhila nyingi sana, fadhila ambazo hazipatikanaki katika miezi mingine, hazipatikanaki katika miezi mingine. Na ndio maana hata Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee katika mafunzo yake akawa katika kuwahamasisha, akawa amewahamasisha masahaba zake na umati wake mzima akisema, lau kama umati wangu wangejua yaliyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wangetamani Ramadhani iwe mwaka mzima au iwe milele. Maana yake Ramadhani ina mambo ambayo yasiyokuwa katika miezi mingine. Na ndiyo maana Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, ulipokuwa ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani katika siku kama vile hizi siku za mwisho mwisho za Shaaban, Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee alikuwa akiwabashiria masahaba zake na umati wake mzima kwa ujumla kuingia kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa akiwabashiria, kama mtakapokuja kusikia au mtakapokuwa mkisikia, mtasikia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani aya itakuwa ikitakarar mara kwa mara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii mtaisikia maredio, misikiti, katika mazungumzo, hii mtaisikia sana. Na hadithi ambayo itakayotakarar, hadithi ya Salman, jinsi Mtume alivyokuwa akiwabashiria masahaba zake kuingia kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtaisikia sana hadithi ya Salman. Anasema Salman, ilipokuwa siku moja, ilipokuwa mwisho wa mwezi mtukufu wa Shaaban, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitukhutubia, yani alituzungumzia, alituhubiria Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee kuhusu huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akatwambia, ayuha nnas qad adallakum shahrun adhim shahrun mubarak, enyi watu eleweni kuwa umekwisha kukuingilieni au umekujilieni mwezi mtukufu, mwezi wenye baraka. Katika utukufu wake huyo mwezi na baraka zake kunapatikana siku moja katika huyo mwezi ni bora zaidi ya miezi 1000. Ndio ule usiku ambao huwa mkiusema kuwa ni usiku wenye cheo na hadhi kubwa, Lailatul Qadri, usiku wenye cheo na hadhi kubwa. Kwa hivyo huyo mwezi ni mwezi ambao mtu Muislamu akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kitendo chochote cha sunna anahesabiwa ni kama vile amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, amefanya kitendo cha faradhi. Na akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu au akafanya kitendo cha faradhi, anahesabiwa ni kama mtu ambaye ametekeleza faradhi 70. Nasikia ndugu Waislamu, katika sifa za huyo mwezi Mtume aliendelea kuwabashiria masahaba zake na umati wake mzima kwa ujumla akisema, na huyo mwezi ni mwezi wa subira, na huyo mwezi ni mwezi wa subira. Wasabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo. Kwa kweli ndugu Waislamu, kama tunavyosema sema katika misikiti mingi, huu mwezi ni madrasa, ni madrasatul mu'minin, ni masomo ya waaminifu, kwa sababu kuna mafunzo ya kila aina katika huu mwezi. Ukisimamia tu hapa kwenye sabri, hapa kwenye sabri unaweza ukachukua mafunzo ya hali ya juu. Maana huu mwezi unamfundisha mtu kuwa mwenye subira, kuwa mwenye uvumilivu, uvumilivu wa kila namna, uvumilivu wa kuvumilia chakula chako ni cha kwako, wewe ndio unakihukumu, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unafanya subira, unajiziwia, unaacha chakula, mke wako sijui Mambo mengi ambayo una uwezo kwayo unayaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Au makosa unafanyiwa unavumilia, unasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii subira tu yenyewe ukizungumza hapa hautomaliza. Na kwa hakika ndugu Waislamu, subira ni katika matendo matukufu sana katika Uislamu. Maana yake sisi huwa tukiita subira kuwa ni msingi wa kila kazi. Subira ni msingi wa kila kazi. Maana yake kazi yoyote ikakosekana ndani mwa subira, basi huangukia patupu. Wanasemaga Waarabu ni fashal. Fashal. Kazi yoyote ikakosa subira inaangukia patupu. Nishasikia bana. Kwa hivyo ni mwezi wa subira. Subira ni jambo muhimu sana. Mtu anapata matatizo mbalimbali kuanzia nyumbani kwake, mke wake, watoto zake wanamfanyia maudhi, haya kazini kwake, haya barabarani, magari, mabisi, hata hapa hapa msikitini mkifanya imamu akisema stau stau, watu wengi bwana mbona unanibana, mbona hivi na hivi, panakosekana subira. Unaona? Kumbe subira ni msingi wa kila kazi. Subira ni msingi wa kila kazi. Kwa hivyo na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unamfunza mtu Muislamu au mwenye subira. Na ukifanya subira unapata malipo makubwa sana. Unapata malipo makubwa sana, na malipo yake makubwa ni pepo. Unaona, kwenda haraka haraka, Mtume akasema na ni mwezi wa huwa shahrul muwasa, ni mwezi wa kuondoleana majonzi, kuondoleana makiwa, kuondoleana uchungu, yani kuondoleana uzito. Mwenzako ana uzito fulani wa maisha, mwenzako ana uzito fulani wa madeni, mwenzako ana uzito wa chakula, mwenzako ana uzito, ana msiba fulani, unamuondolea ule msiba ule uzito. Kwa hivyo Mtume aliusifu sana huu mwezi alipokuwa akiwabashiria masahaba zake. Pia akasema na ni mwezi ambao riziki ya mtu Muislamu huzidi. Riziki ya mtu Muislamu huzidi. Unasikia watu wakibabaika babaika katika huu mwezi, sijui Ramadhani imeingia, iftari, daku, Tena Waislamu hapa katika hii mambo iftari, daku, iftari, daku, haya sio malengo ya Ramadhani. Malengo ya Ramadhani ni ibada, ibada. Ni rehma za Mwenyezi Mungu kwa waja zake, huruma wa Mwenyezi Mungu kwa waja zake. Baada ya kuona mwaka mzima watu wanafanya mambo mbalimbali, wanatereza kwa hili, wanatereza kwa hili. Kwa hivyo watu wamejawa na madhambi, ndio Mwenyezi Mungu akawaletea huu mwezi mmoja wajisafishe, wajirudi, warejee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukaona Mwenyezi Mungu amekujalia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi lazima unufaike na fadhila za mwezi huyo, usipotezi fursa hata kidogo. Tena ujue kwa Mwenyezi Mungu anakupenda, Mwenyezi Mungu amekuchagua. Kumbuka huku nyuma, huku jana, juzi na juzi yake, watu ambao tuliowazika, tumezika wangapi? Sasa wewe mpaka dakika hii ungaliki hai, huoni kwa Mwenyezi Mungu anakupenda? Huoni kwa Mwenyezi Mungu anakupenda? Kwa hivyo sasa huu mwezi wa Ramadhani malengo sio chakula, eti iftari, nitatoa iftari, nitatoa pidaku. Malengo ni ibada, ibada, ucha Mungu. Pamoja na hivyo Mtume anasema ni mwezi ambao riziki ya mtu Muislamu inazidi. Riziki ya mtu Muislamu inazidi. Unaona? Kwa hivyo kama nilivyokuambieni hapo kabla kuwa mimi ninaanzisha tu kikao hichi na nyuma yangu kuna ndugu zangu mashehe wanakuja ambao tutakaoshirikiana nao katika kikao hichi, na kwa sasa wamefika. Mimi naona nisiendelee kupanua zaidi, ningewaachia na wenyewe fursa kidogo ili na wenyewe waendeleze faida insha Allah. Nilimuona ndugu yangu Sheikh Ramadhan Khamisi kwa hapa, na yeye pia naona alikuwa na mawili. Naam.
Sawa. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان، إخوة المسلمين، أحييكم بتحية الله، تحية عباد الله يوم يلقونه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndiyo waumini, leo ni siku ya mwisho insha Allah, hapatakuwa ikhtilafati za huku na kule. Tumetimiza 30, labda kwa mtu mubtadi' mwenye anatafuta balaa katika Waislamu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ametujalia tumetimiza 30. Kwa hiyo kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafunga. Kama tunafunga kweli waumini, tuipokee vipi Ramadhani? Shekhe wangu Sheikh Umudi hapa ametupa hadithi ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Salman al-Farisi maana yake Salmana Muirani, Farisi ni Muirani. Katika hii dini hakuna ubaguzi, ni kuwemo wa Afrika, Warumi, wakina Suhaibi Rumi, Salman al-Farisi. Na hii ni dalili kuwa hii dini imekusanya mataifa yote. Ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ujumbe kwenye thakalaini, majini na binadamu, watu wote, bila kutizama rangi wala kitu chochote kile. Yani hiyo siku Salmana ilikuwa siku ya mwisho ya Shaabani. Anawaambia maswahaba kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia hiyo siku, na huku akianza ayuhan nas, enyi watu. Waumini inapokuja enyi watu katika hii dini, ndani ya Suna au ndani ya Qur'ani, haitoki kwenye mambo matatu. Ayuhan nas, ima iwe binadamu kwa ujumla, wote kwa ujumla, au makusudio yake iwe ni waumini wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na hapa ndio malengo yake ni nasi, lakini ni wale waliomwamini Mtume, maki ni maswahaba ndio anaelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kad adhallakum shahru adhimu mubarak, enyi maswahaba zangu, mwezi mtukufu na wenye baraka, kad aqbala alaikum, bimaana adhalla, umwafunikeni, yani unakurubia, uko pembezoni mwenu sasa hivi. Tashwiki hii waumini, anaonyesha fadhila za huyu mwezi. Kwanza una baraka, ni mtukufu. Kwa nini mtukufu? Kwa sababu Qur'ani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Vita vya Badri ushindi wake ulikuwa mwezi gani? Wa Ramadhani. Fathul Maka ulikuwa mwezi wa Ramadhani. Isitoshe kushuka Qur'ani ndio kitu kikubwa sana, ni neema kubwa kwetu sisi. Kisha akasema shahru fihi lailu khairu min alfi shahri, ni mwezi ambao mwezi wa Ramadhani una usiku huyu umoja ni bora zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 waumini ni miaka 83 na ziada. Sasa ibada ya usiku umoja unalipwa malipo ya zaidi ya miaka 83, huenda hautaiishi. Kumbe tusiupoteze huyu mwezi bure waumini. Leo fitna zimekuwa ni nyingi sana sana kati ya mashehe, maimamu, muadhini kwa muadhini mwenzake, imamu kwa imamu mwenzake, mtu na mke wake, mtu na watoto zake, mtu na ndugu zake, ajili ya mirathi. Watu Ramadhani inafika hawafungi, na huu ni msiba, ni jarima. Huyu ni msiba wa waumini. Mwenye ana ugomvi na ndugu yake afanye islah dhatu baini kabla bado Ramadhani haijaingia. Tena tunakosa libaya tunalitumia sana waumini. Ramadhani ni mwezi wa tauba, lakini pamoja na hivyo ukigombana na ndugu yako usingoje Ramadhani, hapana. Fanya islah kabla ya Ramadhani haijaingia. Sio Ramadhani ikifika au nataka kwenda Maka, la, nimesikia mawaidha msikitini, ukienda Maka useme na ndugu yako hija yako itakataliwa. Haya bwana, nataka islah. Hiyo sio islah. Wewe jua kama huyu ni ndugu yangu, ni Muislamu mwenzangu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu, basi fanya islah. Mnagombana leo leo leo, islah. Ukiakhirisha tauba ni dhambi vile vile. Taakhiri tauba kati aznabta, umefanya makosa vile vile. Kumbe tauba kwa muumini akifanya makosa anatubu min karibu, pale pale baada ya makosa. Kwa Kwa hiyo huyu mwezi wa umini ni bora zaidi ya miaka 83, fadhila zake, bimaana malipo ya ujira wake yani. Kisha akasema jaala Allahu siyamahu faridha, Mwenyezi Mungu alifanya kufunga huyu mwezi ni faradhi kwetu, ni wajibu kufunga madamu una kijana wako ni mukallaf kisha baligh. Kila Muislamu ni mas'ulu wa umini. Sisi sana sisi wanaume ni mas'ulu, hata mama nyumbani ni mas'ulu vile vile, na ile lazima aseme ni watoto wake, sio mtu adai estoma kumbe ni mzima yani. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aftara fi ramadhani bighairi udhri wala maradhi la yaqdihi sawmu dar wa insama. Mtu akifuturu mwezi wa Ramadhani, huko Muislamu unabunda hapa, unaenda kwenye mitaa ya makafiri, unatumia kinywaji chako, unaingia kwenye hoteli, hauko mgonjwa wala sio tu umekula kwa kusahau. Ukila umesahau endeleza kula, ni astaghfirullah. Ukila umesahau hauna madhambi, samahani waumini. Ukila umesahau huna madhambi. Fa inma atamaka Allah wa sakaka, ni Mwenyezi Mungu amekulisha, lakini simamishia hapo hapo ukikumbuka. Ama unatoka unakwenda mtaa fulani unakula, waumini, anasema hata ukifunga dahari umri wako wote hautalipa ile siku. Wa insamahu, bimaana leta taubatan nasuha, juta kwa Mwenyezi Mungu, mlilie Mola wako yani. Tena hii watakuzania kama uko zindiki yani. Wayushaku fi islamika, na Uislamu wako lazima unaweza, labda wewe haukuslimu au hauko Muislamu, labda umefanya unafiki tu umeingia katika Uislamu kuja kufanyia istiza katika dini. Kwa hiyo wazazi, tutizame vizuri watoto wetu. Kuna watu tuko na mapenzi ya ashwaia. Mtoto wako akipenda hiki na wewe unakipenda kile kile, akichukia unatii amri ya mtoto wako. Haya ni makosa waumini, hii ni kufru yani. Saumu ni rukni, ukiacha nyuma umevunja Uislamu. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa qiyama laylihi tatawwa, mtu kusali usiku ni sunna katika huyu mwezi. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tatawwa fihi bi khaslati min khisali alkhairi, mwenye akifanya kitendo cha khairi katika huyu mwezi wa Ramadhani, kana kama adda faridha, analipwa kama mwenye amepewa nini? Kasali faridha. Bimaana hata ukija hapa msikitini mathalan unasali sunna kablia ya dhuhuri au rakaa mbili kabla alfajiri, unaandikia faridha mwezi wa Ramadhani. Tazama hizi fadhila zile zinapatikana katika huu mwezi yani. Wa man adda fi faridha, na mwenye anasali faridha katika huu mwezi wa Ramadhani, kana kama ada 70 faridha, ulijira wake unakuja kama mwenye amefanya nini? Kasali faridha 70. Sasa mwezi gani utapata hizi fadhila ndugu zangu waumini? Anasema kiongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamara bil muslimina shahrun khairun lahu minhu, hakuna mwezi hata mmoja una fadhila zaidi ya mwezi wa Ramadhani, hakuna. Kumbe tujitahidi waumini, mwenye magomvi na ndugu yake ayatoe njiani. Kama ni mirathi sote tutaiacha hapa hapa, maslahi ya duniani tutayaacha hapa hapa. Tuingie katika mwezi wa Ramadhani tumetakasika, tulete taubatan nasuha. Tauba ya ukweli ni ile unatubia kwa Mwenyezi Mungu, unafanya islah na ndugu yako kutoka moyoni mwako, sio kwa ajili ya Ramadhani ikiisha tena unarudia nyuma kule kule, uadui unaanza tena upya. Hii ni tauba takadhabina, tauba ya watu wa uongo yani. Hata we mtu aje akugonge konzi kichwani, eba samani, dakika mbili tena agonga lingine, utaona kama wewe itakuwa ni mchezo yani. Kumbe tuwe uinje wetu ndio undani wetu. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni shahru sabru wasabru ni thawabuhu aljanna, ni mwezi wa kusubiri na malipo ya subira ni nini? Ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Tizameni waumini, katika huu mwezi umekusanya sabru namna tatu zote yani. Asabru ala taati llah, kwanza tunamtii Mwenyezi Mungu, ni ndiye aliyesema kutiba alaikumus siyama kama kutiba alal ladhina min qablikum la'alakum tattaqun. Mmefaradhishwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishwa wale waliokutangulieni ili mpate ucha Mungu. Umesikia hii aya na wewe ukatii ukafunga, imana umesubiri kwenye taati llah, umemtii Mwenyezi Mungu. Vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani katika saumu Mnapatikana emo sabru an maasiyatillah, hii kujifunga na maasi. Leo kuna mtu alikuwa anavuta sigareti, anajinyima sigara yake kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya nini? Ya Ramadhani. Kumbe waumini, umekwisha fanya saa 12 hauvuti sigareti. Kumbe jitahidi hapo hapo na sigara ihebe milele na milele. Juu sigara haina kheri, bali sigara ni haramu katika dini waumini. Sigara ni haramu. Ni kwanza ni idaatil mali, unapoteza mali zako. Pili, unadhuru afya yako. Wala tulku biyadiyakum ila tahluka, wala msilikishi viungo vyenu. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiue nafsi zenu. Sigara biitifaki ya waganga, kila kitu kirejeshe kwenye watu wake. Fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ulizeni wale kujua lile msilolitambua. Kumbe masala ya siha ya afya tuwaulize waganga. Tiba dunia nzima inakubali kama sigara ni sumu. Kumbe ukifanya saa 12 auvuti, ndugu yangu Muislamu, basi jitahidi ndio wewe nukta intilaka, point de depart ya kuiba sigara moja kwa moja. Kwa hiyo ndani ya saumu pako sabru an maasiyatillah. Kisha vile vile unakuwa umesubiri kwenye shahawa zako. Mtu na mke wako au mke na mme wake, nyie wote mnajibana, mnaonana usiku. Hii inakuandaa kimwili kuwa na endurance. Hata vita vikija unaweza kutoka hapa mpaka Kongo unatembea haunywi maji na ukaresiste. Ila kwa mtu mwingine mwenye hana saumu kwake inakuwa ni vigumu. Kisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wa muwasa, kuna watu na ndugu zako maskini watembelee, wape iftari. Sadaka nzuri waumini ni ile yenye anapewa alkaribu kashih. Una ndugu yako mwenye mnanukana, kuna uadui, mathalan ni mkosefu yani, basi sadaka yako mpelekee ndugu yako ule. Sadaka ni makosa kumpa mke nini, kumpa mke wako au mtoto wako kama zaka, na kusudia pana sadaka zaka ni makosa kumpa mkeo au mtoto wako au baba yako, juu ni lazima uendeshe, ila ndugu yako unaweza kumpa. Kumbe mpe ndugu yako muinue ili kumfuta lile nongo. Ndio mtu anasema sadaka nzuri ni ya kumpa nani? Karibu kashih, ndugu yako mwenye man admara alhikda, mwenye anakuwekea nongo. Na kule kuna wengine manongo waumini tunayaweka sisi wenyewe. Wewe unaambali ndugu yako anakufa na njaa na watoto wake unaikaa kimya, mwezi wa Ramadhani haumpi iftari, bali unafurahia yani. Jamaa yenu ataimba atakoma hivi, hata iftari hana. Baba mmoja mama mmoja, labda ajili ya urithi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kumbe hubul mali waumini ni rasi kuli khatia, ndio sababu ya kila madhambi yani. Kisha sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anawakunjulia riziki waumini. Kumbe waumini sio mwezi wa kulala. Wengi wanajua kama Ramadhani ikija ni mwezi wa kusinzia na kulala, kucheza ludo, kucheza dame, utesi na mima, kuchonganisha watu. Haya hayafai waumini, ni mwezi wa kufanya kazi. Juu milango ya riziki iko wazi. Kumbe tumika kwa bidii. Tafuta. Muislamu lazima awe mwenye yuko na azima, awe determine. Tafuta mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi Mwenyezi Mungu ni mkarimu kwa waja wake sana, na ni mwezi wa ukarimu. Tumika utafute riziki. Kisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fatara fihi, yani saima, mwenye akimpa iftari saim. Waumini, kumlisha maskini mwezi wa Ramadhani au ndugu yako Muislamu sio mpaka umwemelee mawali na we hauna uwezo, hapana. Inamal amali binniyat, Mwenyezi Mungu anatizama kwenye kifua chako we. Unakuja msikitini una 500 zako, nunua ndizi zako 5, gawia Waislamu wenzako 5, umewafuturisha. Hata maji ya baridi ya 50 50 wape watoto wamefunga, umewafuturisha vile vile kama hauna uwezo. Mtu anaweza akaleta watu kwake, watu 500, 100 anawapa, maadamu ameyafanya yale kwa kutafuta madh, wamsifu au ria au wamuone au suma wamsikie, huyu anakuwa hana ujira. Ila wewe ukitoa ndizi yako unampatia mkosefu pale, unakuwa kuna ujira. Sio mpatie jamaa yako ana uwezo wa kununua ndizi na pale pana maskini, hapana. Sadaka nzuri ifike kwenye mustahiki, mwenye anastahili. Pale kuna mtu mandhari yake anaonekana kama hana kitu, mpe ndizi yako ule. Sio mwenzako ana kanzu imenona imependeza, mnapeana kiujamaa. Hii sio nini? Sio ikramu. Kirimu kwanza mwenye yuko na ile shida, mwenye hana ndizi. Hapo utakuwa umefanya jambo la lazima na umepokea mwezi wa Ramadhani katika hali nzuri.
Kisha waumini, la kumalizia, waumini wengi tunafunga saumu zetu tunazikamilisha kwenye njia ya chakula na maji. Ni imsaki anil mufattirati, mtu kujizuia na vitu na vilaji. Lakini imsaki an kalam, kujizuia na maneno mabaya. Anasema Jabir bin Abdullah, in sumta, kama mtu akifunga, idha sumta, kama mtu akifunga, faliyasum sam'u, kwanza yafunge masikio yake, bi maana usisikii miziki michafu. Kama utasikia kasida wala wabasaruka, na macho yako yasitizami haramu vile vile, yani sinema chafu chafu. Kama sinema ya dini hapa hakuna ubaya, ila ubora ni kusoma Qur'ani na kufanya dhikri. Wabasaruka walisanuka, vile vile ulimi. Kwenye makundi sasa ya vijana kuna utesi mwingi waumini, ni mtu kujitahidi. Mwenzako akisema machafu usimchekei, kwa sababu sukutu anil munkar i'anatu, mtu ukinyamazia machafu umeyaunga mkono. Wenge kuna mtu labda akiwa yuko na mapato kidogo akisema utumbo na watu wanacheka wanafurahi, anamkashifu fulani hayuko wanacheka. Kumteta mwenzako ni kama kula nyama yake. Na utesi waumini ni kumteta ndugu yako Muislamu kulenye liko kwake. Ala sabili mithali, ewa ule tumbo ni aje? Na kweli ana tumbo likubwa mwenzako, si uongo. Ndevu ni aje? Kweli ana ndevu nyingi sana. Lakini watu tunafikia mpaka kwenye buhtani. Hii ni kula nyama ya mtu. Sasa buhtani nayo, buhtani ni mtu unamteta mwenzako chenye hakiko kwake. Sheikh fulani bana anapiga maji, kumbe ni mlevi, na hali sio mlevi, baki unamtoa kwenye fasi penye hayuko. Hii ni buhtani yani, kama kauli ya Mayahudi. Na huyu ni kama mtu unawaiga wa nani? Mayahudi. Njoo alisema kwa Nabii Isa kama ni mtoto wa haramu, Ibnu Zina, nabii wa Mwenyezi Mungu, ulil azmi, mama yake mbora wa wanawake, wanamtuhumu zina, wanasema sio Ibnu Rishda, ni Ibnu Zina, wanatukana. Na we kumbe mtu hayuko unamsema kwenye aliko kwake, fakad bahitahu. Hii ni iftira kubwa sana. Kumbe nalenga sana wa vijana, mkiwa katika makundi yenu, mtu anataka kuleta utesi, mziwie. Na wala sio mwezi Ramadhani tu, hapana, na baada ya Ramadhani haya yalinganie. Bila hivyo utakuwa unaabudu Ramadhani. Juu Ramadhani unaonekana una sura hii, baada ya Ramadhani wewe unarudi kwenye mambo yako. Hii sio tauba, utakuwa umefungia bure, utakuwa huna ujira, hata Lailatul Qadr hautaipata vizuri wala hautaiona. Itakuwa ni takati muhdara, ni nguvu zinaishia bure yani. Juu kuna watu wengine utakuwa unafunga kumbe unaambukia njaa yako na kiu, lakini somo hauna. Kumbe somo waumini, ibada ni tadhallul, ibada ni kusubiri. Unachunga ulimi wako, macho yako, masikio yako, vile vile na vinywaji na chakula unavifunga. Hapa utakuwa umefunga Ramadhani na nia yako unakuwa haukufunga ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Juu ibada kama ukitekeleza kwa ajili ya binadamu, nia yako ni kula, lakini baba ni mkali, ni kila la atanifukuza hapa nyumbani. Unamwona unafunga, baba kaenda msikitini, unapita mbele yake, huyo ni unafiki. Kama mtu atakuwa na nia kama vile hiyo, amlani shetani, aitupilie mbali hii nia, afunge ajili ya Ramadhani. Man soma Ramadhani imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mmoja akifunga Ramadhani akiwa ni mukhlisan lillah na kutafuta thawabu ya Mwenyezi Mungu na ujira wake, basi madhambi yake yote yaliyotangulia yanafutika yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie hii Ramadhani ikija tuifunge vizuri, tuwe na ikhlasi na tuwe na kila kitu na nia njema, na tutafute maradhati ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha wabillahi tawfik, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Waislamu, kama tulivyotangulia kuwafahamisheni kuwa leo ndugu zenu mashehe wamemtembeleeni hapa ili mjumuike pamoja muweze kupata faida, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama nilivyokuambieni kuwa mimi nimetangulia, lakini mashehe wako nyuma, na kwa sasa wamefika. Kama mlivyoona, baada yangu alikuja ndugu yangu Sheikh Khamis Ramadhan, na sasa ninamkaribisha ndugu yangu Sheikh Yusuf, naye pia aweze kutupa machache katika Yusuf Giheti. Yusuf Giheti.
Aweze kutupa machache katika yale ambayo aliyorahisishiwa na Mwenyezi Mungu. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningeomba nimsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zake anazostahili. Pia nimwombee rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake na watakao wafuata hao wote kwa wema mpaka siku ya Kiyama inshallah. Kabla wiki mbili palikuwepo nadwa barabara ya 6 Buyenzi. Baada ya nadwa nikamwona mtu amekuja ananiuliza kwamba mimi nimehudhuria hapa na mke wangu, lakini kwa bahati mbaya nimetoka patupo. Nikamuuliza kwa nini, akanieleza kwamba na tatizo la lugha. Sasa pengine niwatake radhi tu na niwaombe idhini mashekhe wangu kwamba niruhusu nizungumze kwa lugha ya taifa inshallah. Ndilo alikuwa nakusudia huyo. Amafungo y'ukwezi kwa Ramadhani buri mwaka tuyafunga, mugabo kenshi ku Muislamu yemera Imana by'ukuri yari akwiye kumenya ko Imana idufitiye impuhwe zidasanzwe mu kudutunganyiriza amasengesho mu rwego tuyabonamwo. Aha Sheikh Humudu yadusomeye ijambo ry'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritubwira ko idini rigizwe n'inzego zitanu. Yahereye ku kwemera mu byo twita shahadataini, hanyuma tubwira amasengesho atanu ku munsi, hanyuma tubwira gutanga ishikanwa bwirizwa twita zakati, hanyuma tubwira kuyifunga ukwezi kwa Ramadhani, hanyuma tubwira kuja gushengerera ingoro y'Imana iri Maka aribyo twita hijja. Ibi bintu uko ari bitanu byose bigenda bikwizanya bibungabungana, bisigura ko ukwezi kwa Ramadhani byinshi dukoramwo mu nyifato dusabwa ni ibintu bisabwa ku Muislamu buri munsi. Mugabo ko Imana izi ko tutemera kumwe, tudafise akigoro ko gukora ibyo idusaba kangana, yagiye itegurira umwe wese aho yohera kugira ngo atangure kweza umutima wiwe gusumba uko yahora. Igihe kimwe muri bene Israeli harabayeho umuntu yakunda Imana akayubaha, yumva inkuru ko hari agacimbiri kanaka, hari abantu basenga ibigirwamana, basenga ibiti bibaziye, maze ashira ku muzirikanyi avuga ati umuzirikanyi ni ya niya niyo ngombye kuvuga ati aho hantu nzogenda ndabashikiriza ijambo ry'Imana, ndabigishe ko gusenga ibigirwamana. Igihe kimwe muri bene Israeli harabayeho umuntu yakunda Imana akayubaha, yumva inkuru ko hari agacimbiri kanaka, hari abantu basenga ibigirwamana, basenga ibiti bibaziye, maze ashira ku muzirikanyi avuga ati umuzirikanyi ni ya niya niyo ngombye kuvuga ati aho hantu nzogenda ndabashikiriza ijambo ry'Imana, ndabigishe ko gusenga ibigirwamana ari ikintu kibi kitemewe mu kwemera Imana idusaba. Wa muntu afata urugendo, ageze mu nzira